Naam, mtazamaji wa Trend TV, kwa masikitiko makubwa, maana unafahamu kabisa kwamba siku ya leo hapa nchini Tanzania tumepokea habari ya kusikitisha mno, hususan tokea asubuhi baada ya kupata taarifa ya kwamba jengo la KARIAKOO, moja kati ya magorofa pale KARIAKOO, limedondoka na limeshindilia watu na vifusi. Wengine walikuwa kule underground wameshindwa kutoka, lakini walishindwa kutoka hapo awali, lakini kwa bahati nzuri ni kwamba serikali, viongozi, vyombo vya usalama, polisi, zimamoto, Msalaba Mwekundu, wote walikuwepo pale kwa ajili ya kusapoti. Zoezi linaendelea mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza, jioni kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo tumeviona ni kwamba ushirikiano wa serikali na wananchi, mpaka jeshi limeletwa pale kwa ajili ya kutoa sapoti na wamejitahidi. Kuna watu wameokolewa kwa haraka, lakini bado zoezi linaendelea kama nilivyokuambia. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimegusa mioyo ya watu wengi, kiukweli watu wengi sana wameumizwa, wamelizwa kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea mitandaoni, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa trapped kule chini underground. Kama unavyoelewa kwamba maduka ya KARIAKOO huaga kuna gorofa, lakini chini kuna kuaga na basement kule chini underground pia huaga kuna maduka. Sasa gorofa hili lilivyodondoka ni kwamba kule chini kwenye basement kulikuwa kuna watu na watu hao walikuwa wako hai, lakini sasa kitu ambacho cha kusikitisha ni kwamba kule walipokuwepo walikuwa wamekwama, kwa sababu mlango ulikuwa huku mbele na huku mbele ndipo ambapo kifusi kimejaa. Kwa hiyo wameshindwa kutoka walikopo kule. Kwa hiyo zoezi la kuwaokoa ndio lilikuwa linaendelea kwa ajili ya walikuwa wameleta magreda kwa ajili ya kutoa vifusi hapa mbele ili waweze kuwapata watu ambao walikuwa wamekwama kule chini. Sasa baadhi ya watu kule chini walikuwa wako na simu zao, kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuwasiliana na ndugu zao wakiwa nje. Umeona, wamekwama kule ndani kwenye kifusi, lakini walikuwa wana nafasi ya kutumia simu zao kuwasiliana na watu ambao wako nje, kitu ambacho kiukweli ukikifikiria, hawa watu wamepitia wakati mgumu sana. Wanadhani walikuwa very devastated, walikuwa suffocated almost, kutokana na kwamba kule ndani walikuwa wamekwama sehemu ambayo haina hewa nzuri, vumbi, joto, kiu kama nilivyosema, lakini pia matumaini ndo kitu ambacho walikuwa wanapigania, yani kuwa na matumaini. Kwa hata wakati wanawasiliana na ndugu zao nje walikuwa wakiwapa matumaini kwamba watatoka na vitu vingine kama hivyo, huku watu wanafanya juhudi za kufukua kifusi ili wapate nafasi ya kuwafikia na kuwatoa kule ndani mahali walipo. Na moja kati ya posti ambazo kuna wengine walikuwa mpaka wanaposti katika mitandao ya kijamii, kwa mfano kuna kijana anaitwa Johnson Evans. Huyu Johnson Evans yeye ana page yake, anauza raba, ni mfanyabiashara pale KARIAKOO, na yeye pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamekwama kule chini, na posti yake kiukweli imegusa mioyo ya watu wengi sana. Umeona, kwa mara ya kwanza mimi nilivyoiona hii posti, kiukweli mpaka jasho lilinitoka kutokana na kwamba ni posti ambayo kiukweli inasikitisha. Johnson Evans aliweka posti hii hapa akaandika kwamba leo ndio siku yangu ya mwisho aisee. Mlioko uraiani tupambanieni, tupo wengi sana huku chini, hewa inaisha. Hewa inaisha, tuna wenzetu waliozimia kwa mshtuko. Ameandika Johnson kwamba kuna wengine kule, yani kule walipo wakati wamekwama kule basement, ni kwamba walikuwa kwanza kabisa hewa ilikuwa inaisha, lakini kuna wengine walikuwa wamezimia kutokana na mshtuko, unaelewa eh? Kuna wengine unajua hali kama hizi kila mtu ana jinsi ambavyo yeye anavyoipokea. Kwa hiyo kuna wengine wakiona kama vile wanajua kabisa okay, it's over for me. Wengine wanapoteza fahamu, wanaishiwa nguvu, umeona bwana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo Johnson Evans akaendelea kuripoti hapa katika hii post aliyoiweka mtandaoni leo ambayo imeenda viral, akaendelea kusema kwamba tuna wenzetu waliozimia kwa sababu ya mshtuko kama watano hivi, tumepambana, tumeshindwa, tumeshakubaliana na lolote, dunia sio yetu. Umeona, posti kama hii inaonyesha jinsi gani ambavyo huyu kijana alikuwa ameshaanza kupoteza matumaini. Umeona? Kwa hiyo kama kuna wadada wengine wakisoma vitu kama hivi machozi yanawatoka kutokana na kwamba unaona kabisa kwamba huyu jamaa alikuwa ana feel kile ambacho anachokizungumza. Na hii ni posti ambayo Imegusa watu wengi sana kiukweli. So comments zimekuwa ni nyingi sana baada ya hii posti kwenda viral. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba jamani, huyu kijana asikate tamaa, jipe moyo, mtatoka nyote mkiwa salama kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema Mwenyezi Mungu atawapambanieni. Akaendelea kusema kwamba, akaandika hapa kwa Kiarabu kwamba la takun min rahmatillah, ameandika hivyo. Elimu kidogo mimi sina ya kusoma Kiarabu, lakini huyu jamaa alikuwa ameandika hivyo. Akasema kwamba usikate tamaa na rehema zake yeye ni yeye tu ndiye atakayewaokoa. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu hapa amewatia moyo na kuwakumbusha kupitia aya za Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu atawaokoa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika kwamba da, Mungu wangu, hebu wahurumie hao waja wako, poleni sana ndugu zetu. Kwa mtu anasema bwana, hakuna kinachotokea bila sababu. Mungu atawapambania, mtatoka salama. Kwa mtu mwingine hapa ameandika kwamba insha Allah mtaokolewa mkiwa salama. Kwa mtu anasema kwamba bwana, ewe Mwenyezi Mungu okoa waja wako Baba. Kwa mtu amesema kwamba serikali jamani, mjitahidi kuwatoa hawa vijana. Kwa mtu anasema kaka, usikate tamaa, pambana mpaka pumzi ya mwisho, tuko huko nje tunakusubiri inshallah. Kwa mtu anasema kwamba Mungu uwaokoe hawa jamani, tunawaomba, tunakuomba Mungu wangu, mtatoka salama inshallah. Hizo ni comment ambazo zimeonekana kwamba hii ni post ambayo imegusa hisia za watu wengi sana, niseme uongo. Ni wengi sana kiukweli wameguswa na hiki kitu ambacho Johnson Evans amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na siku ya kesho tukishapata takwimu za watu ambao ni majeruhi na watu ambao wamepoteza maisha tutakutajia. Basi inshallah tunaomba Mungu huyu Johnson Evans awepo moja kati ya watu ambao wamenusurika na kifo, kwa sababu kiukweli ni moja kati ya watu ambao wameweka posti katika mitandao ya kijamii ambazo zimewagusa watu wengi sana, kwa sababu huyu yeye alikuwa yuko kule chini na simu yake, lakini kwa bahati nzuri alikuwa yuko salama, akapata nafasi ya kuposti, maana hana jinsi. Utakuta labda ameshazungumza na ndugu zake wote, lakini at the end of the day akaona aweke ujumbe public. Umeona bwana? Kwa hiyo posti kama hizi ziko nyingi sana. Nitakusomea tena ujumbe mwingine ambao ni mzito pia, ambao umetokea baada ya kijana mwingine ambaye alikuwa amekwama kule chini kwenye basement, na yeye pia ameweka ujumbe kupitia kurasa wake alikuwa anachati na ndugu zake, lakini hao ndugu zake wamekuja kuiliki hiyo conversation yao kupitia mitandao ya Twitter huko, na yenyewe pia nitakusomea on the next video. Lakini kwa hiki ambacho kimetokea, hebu weka maoni yako katika comment section. Hili swala limekugusa kiasi gani? Kuhusiana na vijana au wenzetu ambao walikuwa wanafanya biashara pale KARIAKOO kufukiwa na kifusi kukwama kule chini kwenye basement, ambao bado wanapambania uhai wao. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.